Majaliwa,
Ndio.
Napoita mzee kwa sababu umeshastaafu, lakini vile vile mimi nashukuru sana.
Ndio.
Tangu nimeondoka, nimeona michezo inaweza kusonga mbele
Ndio. Sana sana.
Lakini vile vile nimekuja tu kwa sababu ya kuweza kukupa pole.
Ndio. Ndio.
Ukitazama yangu nimeondoka, Hujawahi kupata hata kikombe.
Ndio.
Wewe nani una heshima bwana?
Sio kule kwenye supermarket au wapi au kule bungeni. Nazungumzia pale Unyamani, pale Msimbazi. Mzee wa watu umestaafu mpaka sasa hivi hata kikombe cha kuweka akiba cha kusema katika madaraka yangu, katika kipindi changu nimepata hisi. Pole sana. Yapo inauma.
Mimi nikushukuru sana. Lakini pia niseme mimi kama mshabiki wa Simba, kwangu hili sio jambo la kawaida.
Itakuwa
na sio matarajio ya wanasimba.
Sinaweka viongozi wa ovyo ovyo.
Na kwa viongozi ni wakati wa kujitathmini.
Mengine Engineer Hersi.
Mbaya zaidi sasa tulizoea kipindi kingine chote mtani wetu ndio walikuwa wanaweka mabango, lakini leo mpaka Azam naye anaweka bango.
Si ndivyo mwongozo wenu?
Haiwezekani. Hili haiwezekani.
Itawezekana kwa sababu kama uongozi utakuwa hivi, labda pengine kanuni zingeruhusu na wewe umestaafu, wangekuweka pale, mambo pengine yangeenda sawa. Lakini mzee Majaliwa, niseme sina mengi ya kuzungumza. Unajua kwa nini nimekutokea?
Ndio.
Kwanza kukupa pole.
Ndio.
Lakini la pili, Nimeota kwamba katika hili kundi wewe unaenda kumaliza ukiwa na alama moja.
Ndio.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli. Akili zangu ziko niko hopeless.